Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo muda masaa haya tuweze kuchukua kipande kidogo kuhusu yaliyopita, yaliyokuwa baina ya maswahaba. Maanake nini? Qur'ani za maswahaba na visomo vyao. Hebu tuombe kwanza. Utupendaye mfalme wa falme zote, usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, wewe ndio wa kwanza, wewe ni Omega na Alfa. Manake wewe hotaisha wala hotamalizika, ndo maana ya mwanzo na mwisho. Mfalme, nakushukuru kwa kuniweka pumzi niweze kukutumikia. Napotoa kipande hiki, najiombea mimi mwenyewe unipe hikima na maarifa, na mtazamaji huyo umpe hikima na maarifa, muondolee kasumba ya hasira, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Naam, naam, naam. Hii ni yako channel ya Ex Imam TV. Usisahau kundi lile la Hizbul Masih, the Gospel of Jesus to the Muslims. Mie wako Ismail Ibn Said. Ikiwa hujachukua hatua ya kusubscribe, tafadhali kwa hisani yako subscribe, ni free, share, like, ili tuweze kujumuika pamoja. Hiki kipande ambacho nimekikusudia, naomba tuangalie kitabu kimoja kile ambacho kimejaa mambo mengi kuhusu Qur'an, kinachoitwa Kitabu al-Masahif. Kitabu al-Masahif ambacho nimekinukuu wakati mwingi sana katika mlango unaozungumzia Musahaf Ibn Mas'ud. Musahaf Ibn Mas'ud. Naomba pahala hapa napokwenda kupazungumzia upazingatie, si kwamba hupajui, kisha upapime na hii sauti ya hawa Waislamu tulionao wa sasa hivi. Ndo lengo, tukiwaambia kwamba kwa ushahidi wa vitabu vyenu Qur'ani hii mlionayo ni tofauti na zile zilizokuwepo na maswahaba. Wanasema no, hizo hadithi ni dhaifu, baadhi yao, si wote, wengi hawezi wakasema hivyo. Sasa mimi nakuomba nikupeleke katika Qur'ani sura nzima. Kwanza sura yenyewe waijua? Naam, inaitwa Suratul Asr. Suratul Asr kwa mpangilio huu Makia, ilishuka Makka, ilishuka Makka. Sura hii naomba niisome kwa kuitoa katika msahafu wa Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Niitoe katika msahafu ambao wanajinasibishia kuwa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Lakini kiukweli mbona umefanya ukarabati? Kwa hili mtatoa radhi tafadhali Waislamu, tukisema hivyo. Mkipenda ni sawa sawa, mkichukia ni sawa sawa. Kwa sababu gani? Ushahidi tunaotegemea kusema msahafu umefanyiwa marekebisho kadha wa kadha si ushahidi uliomo ndani ya Biblia, haupatikane katika vitabu vya Kikristo bali vitabu vya Kiislamu. Sasa naomba nisome ya Athmani kwanza, isikilize kwa makini, kisha nibaki katika ya Abdullah ibn Mas'ud ama Abdullah ibn Mas'ud. Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr. Nasoma kipengele taratibu. Wal asr, hiyo ni aya ya kwanza. Innal insana lafi khusr, hiyo ya pili.
Nakwenda kwa ya tatu. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Natulia. Watawasau bil haqq. Sikiliza hicho kipengele. Watawasau bil haqq. Kisha kipengele kinachofuata watawasau bis sabr. Watawasau bis sabr. Tafadhali vipengele hivyo kwa nini navirudia rudia? Nikisita sita ndivyo ninavyotaka uvikamate katika hiyo aya ya pili na ya nne, ndio nikulinganishe katika Abdullah Mas'ud. Anasema innal insana la fi khusr. Hiyo ni ya hii tunaisoma. Innal insana la fi khusr, hii tunaisoma. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi, naam, watawasau bis sabr, watawasau bis sabr. Hiyo ni Uthman, utajisomea mwenyewe. Twende kwa Abdullah ibn Mas'ud. Kitabu ni Kitabu al-Masahif, kimeandikwa na msomi mkubwa sana ambaye anajulikana sana, nishamtaja. Anasema hadathana Abdullah, hadathana Abdurrahman, ametuhadithia, ametupa habari Abdullah. Hadathana Abdurrahman, ametuhadithia Abdurrahman ibn Muhammad ibn Salami. Hadathana Kathiru min Hishami. Sikiliza sasa, hapo ndipo kuna utamu kiasi. Hadathana Kathiru ibn Hishami, tunaendelea. Hadathana Jaafar ibn Burqani qala sami'tu Maimuna, samahani sana, sami'tu Maimuna ibn Mihrana yaqulu, walimsikia huyo Maimuna ibn Mihrana yaqulu, akisema watala hadhihi sura wa yaqulu watala hadhihi sura, walimsikia huyu Maimuna ibn Mihrana akisema wakati anaisoma hii sura, watala na akaisoma hadhihi sura wal asr. Sasa inabidi nikisoma hapa na kulinganisha hapa. Hii ni Abdullah ibn Mas'ud, wal asr, na hapa nasemaje? Wal asr. Tuende kwa pili, innal insana la fi khusr wa innahu fihi ila akhir ad-dahr. Ya Abdullah ibn Mas'ud, aya ya pili, sikiliza kipengele kilichomo ndani na kisha nisome hapa aya ya pili. Innal insana la fi khusr wa innahu fihi ila akhir ad-dahr. Hapa innal insana la fi khusr, bas kipengele wa innahu fihi ila akhir ad-dahr hakimo hapa. Wa innahu fihi ila akhir ad-dahr hakimo hapa. Hapa aliandika tu innal insana la fi khusr bas, lakini Abdullah ibn Mas'ud akawaka wa innahu fihi ila akhir ad-dahr. Kwa sababu gani? Hapa tafsiri anasema kuwa binadamu yuko katika hasara. Yes, ndiye anaanza innal insana la fi khusr, lakini kipengele hiki wa innahu, hakika yeye huyo mwanadamu akiwa katika hasara, fihi ila akhir dahari, atakuwa yani ndani ya hiyo hasara mpaka dahari, maisha yote yani. Hiki kipengele wa innahu fihi ila akhiri dahari hakipo katika hapa, kikiwa na maana kwamba wa innahu, hakika yeye mwanadamu, fihi, ndani ya hiyo hasara, ila akhiri dahari, atakuwa ndani ya hasara mpaka dahari yote. Hakimu illa. Sasa nakwenda kwa aya tatu, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bisabr, watawasau bisabr ya Abdullah Maisha Ibn Mas'ud. Twende hapa, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Hapa kwa Abdullah ibn Mas'ud hakuna kitu haki. Hapa kuna watawasau bilhaqqi watawasau bisabr, watawasau bisabr. Samahani, si kama unaelewa. Sasa sura nzima Ndogo kama hii, hapa ni kivyengine, hapa ni kivyengine. Sasa je, uone kwamba hii Qur'ani tunaisoma sio ile aliyoacha Mtume Muhammad ibn Abdullah? Nakumbuka huyo Abdullah ni ya kwake kina Ali ya Abdullah, kipengele kama nilivyoisoma ndivyo. Sasa nisome bila, nasoma huko na huko nimalizie kwa tafsiri, yani kwa maelezo. Wal asr innal insana lafi khusr wa innahu fihi ila akhiri ad-dahr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bis sabr. Aya, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa tawasaw bis sabr. Nini kiliondolewa hapa na nini kilipunguzwa huko? Hapa ndipo tunakuja sisi wa Kristo kwa ushahidi uliomo katika Qur'ani ya kwenu kwamba hii kwa maamuma, na mimi nakuhakikishia maamuma ni wengi. Hata hao unasikia wanadonadona Kiarabu, wanasema wanajua Kiarabu, wasikushtui, ni maamuma wanaotegemewa. Si kama naeleweka? Maamuma wanaotegemewa. Sasa wanaona haya hawayafundishi kwao. Sasa maadamu hawayafundishwe kwao, wale maamuma hasa watakuja kuwauliza, jamani, hayo ya kweli? Sasa wanazuia. Namshukuru Yesu Kristo aliye hai kwamba sasa hivi kama wewe ni mfuatiliaji katika nyanja hizi za kufikia Waislamu, Yesu ameinua watu wa ajabu sana, Waarabu kwa Wahindi, Wasomali kwa kila kabila, ili waweze kufichua kile ambacho kilikuwepo muda wowote. Hakika sisi ndio tulimesha ukumbusho, ndio tuliohifadhi Qur'ani herufi baada ya herufi, haijaguswa vile alivyoshuka, haijaguswa. Haya, na huo ushahidi nitarudia, maana simekuja kufundisha hili. Wal asr innal insana lafi khusr wa innahu, ay Abdallah, wa innahu fihi ila akhir ad-dahr, fihi ila akhir ad-dahr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawassaw bis-sabr. Imeisha. Na hii nayo narudia rudia ili angalau kamate, usichoke. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawassaw bil haqqi watawassaw bis sabr. Kama hii ndogo ilifanywa ukarabati, hii ndogo ilifanywa ukarabati. Haya, zile kubwa, zile ndefu, ndio zile hadithi za Aisha sema Suratul Ahzab na wengine wanasema du, ilikuwa inasomwa urefu wake ni kama Suratul Baqara na Suratul Baqara na sura aya ngapi? 200 na Suratul Ahzab ya 33 ilikuwa ndefu, lakini Uthmani alipoandika msahafu huu tunaiona aya 70 na kitu tu. Sasa zimefanywa mambo mengi. Kwa hivyo nadhani Muislamu wewe ambaye hujafundishwa kwamba Qur'ani hiyo sio ile, usiume magego, usikasiriki. Watu hawakasiriki, bali wanaona huyu hata kama ni kafiri kwa imani ya kwako, sisi makafiri, huyu hata kama si wa dini ya kwangu, hiki kitabu alichokisoma ni cha kwetu. Kaulize, muulize huyu imamu wako huyu anayesema anajua lugha, muulize. Akikwambia ni cha Wakristo, ndio tangaze sisi ni waongo. Akisema ni cha kwenu, sasa anza kutafakari mara mbili. Nikimalizia tena hapa hapo, nikipiga nikileta jambo zaidi, ukisikia wanasema hiyo hadithi ni dhaifu, si kwamba dhaifu, hilo somo shaanza kulifundisha, kuna kitu wanaziba. Haya, utasikia wanasema ho, mpokezi wa hiyo hadithi alikuwa ni muongo, alikuwa ni mrongo, mpokezi wa hadithi. Kwa lugha nyingine wanasema hakuwa Muislamu. Muulize huyu anayekuambia kwamba huyo mpokezi wa hadithi alikuwa ni mrongo, hakuwa Muislamu wa kutegemewa. Muulize swali number 1, huyo bwana aliyepokea hiyo hadithi ambayo unasema alikuwa ni mwongo, alikuwa ni asiwa kutegemea, je, alipokufa alizikwa Kiislamu, alizikwa sampuli gani? Muulize.
Akikwambia alizikwa Kiislamu, sasa akili yake itaanza kupanuka, ujue ala, kumbe huyo kuna kitu ya ziba. Namba 2, muulize ni swahaba yupi aliyesema huyo bwana ni mwongo. Swahaba. Ikiwa ni swahaba alikuwa mwongo, ni swahaba yupi? Kisha tunamkagua. Kisha kama alikuwa ni mwongo, amewahi kupigwa viboko na kuadhibiwa kwa sababu ya uongo wake mara ngapi? Sio kuja kutuambia oh, alikuwa mwongo, sio alikuwa nini. Tunajua hizo ni mbinu za kuziba ukweli. Asante sana kwa kipande kizuri hiki kidogo, ili ndugu yangu Mkristo jua kwamba mambo mengi yamejificha. Hii Qur'an ambayo nimesoma ni Qur'ani hapa kwa mujibu wa hapa ni Qur'ani ya Qur'ani 103. Qur'ani ya 100, yani sura ya 103 ina aya 3. Nafikiri umenielewa, umenikamata na tutazitoa. Hapa bado niko katika Qur'ani ya nani? Ya Abdullah ibn Mas'ud. Sijakwenda kwa masahaba wengine. Mungu akubariki kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu akitujalia tukutane wakati mwingine. Lakini nakuomba, ikiwa naona kazi ina umuhimu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, leo ni Sunday, kesho ni Monday, tafadhali nambari yangu iko hapo. Naomba ikikupendeza kwa jina la Yesu ujinyime kwa utukufu wa Mungu, uniwezeshe katika wiki hii niwe na mhadhara wa nje, niwe na debate na Waislamu kwa hisani yako. Guswa kwa utukufu wa Mungu, tufanye kazi ya Mungu ali hai. Guswa, guswa ndugu yangu, dadangu, ujue tunamfanyia Mungu, tunamfanyia Yesu Kristo aliyesema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singewaambia. Nakwenda kuandalia. Jamani, ahadi nzuri. Nikimaliza nitakuja kuwachukua ikiwa na hakika na maneno ya Yesu Kristo. Mimi na hakiko nayo. Simama na kazi ya Mungu ili kesho tuanze mkutano mahala popote pale ambapo Mungu amekusudia na Roho ameniongoza. Asante, na tuweze kufunga kwa ombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa kipande hiki ambacho si kifupi vile. Tusamehe dhambi na makosa, tuongoze, tupe imani ya kutosha. Umetuahidi kwamba yote yaliyofichwa tuyafichue tu kwa utukufu, si kwa kiburi. Bariki kila mmoja wetu, tusamehe dhambi na makosa, tuongoze, tupe umoja, tufanye kazi yako. Katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen, amen. Tukutane wakati mwingine.